Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tukakuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja nikusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chama cha Mapinduzi CCM chatangaza uteuzi wa awali wa majina ya wanachama watakaoshiriki katika zoezi la kura za maoni kwa nafasi za ubunge. Rais Dr. Samia kuweka jiwe la msingi la mradi wa kongani ya viwanda Kwala Julai 31. Na katika habari za kimataifa, mvua na mafuriko vyasababisha vifo vya zaidi ya watu 30 nchini China.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza uteuzi wa awali wa majina ya wanachama watakaoshiriki katika zoezi la kura za maoni kwa nafasi za ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi nchini kwenye jumla ya majimbo 272 ya Tanzania Bara, huko Zanzibar majimbo ya wawakilishi. Taarifa zaidi na Upendo Mangala kutoka Dodoma.
Hayo yameelezwa hii leo jijini Dodoma na Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa chama hicho CPA Amos Makalla wakati akitangaza majina hayo, ambapo amesema kuwa idadi ya wagombea kwa mwaka huu imevunja rekodi, kwani nafasi ya wagombea ubunge katika majimbo ni zaidi ya 5,000 na madiwani ni zaidi ya 30,000.
Nimpongeze mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyosimamia na kuendesha mchakato mzima wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa busara zake namna alivyotuongoza na kufanikisha mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa tuliofanya kwa njia ya mtandao ili kuweza kupata marekebisho ya katiba, na hii ni kutokana na hamasa ilivyokuwa kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kugombea.
CPA Makalla amebainisha kuwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa katika kikao chake kilichoketi Julai 28 mwaka 2025 jijini Dodoma, pamoja na mambo mengine, imepitia na kujadili majina ya wanachama wake walioomba na kupendekezwa katika mchakato wa kura za maoni ndani ya chama hicho. Katika hatua nyingine, CPA Makalla amewataka wale wote ambao majina yao hayajateuliwa kuwa watulivu, kwani chama hicho bado kina nafasi nyingi.
Asante sana Upendo Mangala kwa taarifa hiyo. Watoto yatima wa kike watano wakiwemo wawili wenye ulemavu wamefariki dunia usiku wa kuamkia Jumanne na wengine wajeruhiwa kufuatia ajali ya moto iliyotokea kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Igambilo kilichopo kata ya Misha, manispaa ya Tabora. Taarifa iliyoandaliwa na Joseph Ndau kutoka Tabora inasomwa na Goodluck Msola.
Watoto wengine watano wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo ya moto, wamekimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa mujibu wa mashuhuda wa moto huo uliozuka na kusambaa na kusababisha vifo na madhara kwenye bweni la wasichana majira ya saa 5 usiku wa kuamkia siku ya Jumanne, wakati watoto hao wenye umri kati ya miaka 2 hadi 16 wakiwa wamelala ndani, huku chanzo cha ajali ya moto huo kikitajwa kuwa ni hitilafu ya umeme.
Tulivyotoka saa 2 kuswali, kwanza tuliingia tukaangalia TV, tukaambiwa tukalale ile saa 3. Tulivyoenda kulala, moto ulikuwa bado hujaanza. Tukawa tumelala ile saa 3, saa 4 taa zikaanza kusumbua, zinawaka na kuzima, zinawaka na kuzima. Ile balbu ilivyopasuka, cheche zikaanza kuruka. Tukawa tujazima umeme, cheche zilivyoanza kuruka zikarukia kwenye godoro. Tukawa tuna ile godoro tukawa tunalipiga piga ile, tulivyokuwa tunalipiga piga moto ndio ukazidi kuwa unazidi kuwa mkubwa. Yule nilikuwa nimelala naye ambapo moto ulipoanzia tulipokuwa tumelala sisi kwenye godoro. Nikamshusha akatoka nje. Baada hapo nikaenda nikawaamsha wadogo zangu wote. Wakatoka nje, tukaanza kuamsha na watu wengine. Tulivyoamsha tukatoka nje, tukaanza kupiga kelele moto moto. Matron na dada zetu wakubwa wakatoka nje, tukaambia madam kuna moto bwenini. Moto ulikuwa bado hujaanza kuwa mkubwa, tukaingia ndani, tukaanza kuwatoa wengine. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, pumzi ikawa hatuwezi kuhema vizuri, tukatoka nje.
Baada ya kuingia ndani kwa kweli ilikuwa hakuingiliki kutokana na moshi jinsi ulivyokuwa mwingi, lakini tuliwatafuta TANESCO wenyewe, lakini pamoja na fire. Kwa bahati nzuri polisi kata aliwapigia fire, na fire walipokuja wao ndo wakajaribu kwa kushirikiana na wanakijiji wakajaribu kuuzima moto, lakini tulikuwa tayari tumeshachelewa. Watoto wetu watano wakawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Taarifa nilizipata muda wa saa 5 usiku kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji, akanitaarifu kwamba pana tukio linaendelea hapa. Baada ya kufika kweli nilikuta tukio nikakuta fire wameshafika, polisi wameshafika na tukio limeshatokea, wakawa wamefariki watoto watano na majeruhi watano ambao mpaka sasa hivi wapo hospitali ya Kitete.
Kwa upande wao, jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora limetoa taarifa kuhusu chanzo cha moto uliozuka na kuteketeza bweni la wasichana kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Igambilo na kusababisha vifo kwa watoto wa kike watano, ambapo uchunguzi umebaini kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu ya umeme kama inavyofafanuliwa taarifa ya kamanda wa zimamoto mkoa wa Tabora Mohamed Jihadi, huku mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akitoa pole kwa kituo hicho cha kulea watoto yatima.
Baada ya kudhibiti ile hali ya moto, wenyeji wetu wale viongozi wa kile kituo wakatupa taarifa kwamba tuna wasiwasi, kuna watoto ambao walikuwa bado hawajafika. Kwa hiyo kwa ajili ya kufuata sasa utaratibu wa kizimamoto, tukahitajia idadi ya wale watoto waliolala katika siku ile ya tukio. Wakatuambia watoto idadi yao walikuwa ni 55, wanaume 28, wanawake 27. Basi tukaendesha pale zoezi la utambuzi, tukagundua tumepata watoto 50. Kwa hiyo watoto watano walikuwa hawapo. Mara moja tukaanza zoezi la utafutaji ndani ya jengo. Bahati nzuri tukakuta miili miwili juu ya vitanda. Kitanda cha kwanza tumekuta mwili wa kwanza na kitanda cha pili mwili wa pili. Lakini baadaye tena tukaendelea tukakuta miili mitatu chini ya sakafu. Pamoja tukakuta pembeni kuna kibaskeli cha hawa watoto wenye mahitaji maalum, yani mlemavu wa viungo. Basi tukafanya utaratibu wa kuitoa ile miili nje kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tukawakabidhi jeshi la polisi.
Ambalo tulipata moto ulitokea katika kituo cha kulelea watoto yatima pale Igambilo, ambapo bahati mbaya sana watoto takribani watano walifariki kwa sababu ya ajali hiyo ya moto katika kituo hicho. Watoto waliokuwepo kwa ujumla wake walikuwa takribani 55. Lakini naendelea kuwashukuru kabisa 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 jeshi letu la uokoaji na vyombo vingine pamoja na wale wanaomiliki na kutunza kituo kile, walifanya juhudi kubwa angalau wakawaokoa watoto. Kama anavyosema waliofariki ni watano. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu azipokee roho zao. Lakini kikubwa kilichotokea pale, inavyoonekana kwa taarifa za awali, kulikuwa na hitilafu ndogo ya umeme ambayo na ilikuwa ni usiku, watoto pia kama mnavyojua singeweza kusevu kirahisi. Lakini hata hivyo tunashukuru mpaka hapo angalau kwa hao waliookolewa takribani 50 waliokolewa, lakini wale watano bahati mbaya wakawa wamefariki. Wapo kama wawili ambao walipata majeraha hapa na pale, wanaendelea kupatiwa matibabu pale hospitali yetu ya Rufaa Kitete hapa Tabora, lakini wote hali zao zinaendelea vizuri.
Hata hivyo, miili ya watoto wao tayari imekwisha zikwa.
Asante sana Joseph Ndau kwa taarifa hiyo iliyosomwa na Goodluck Msola. Watendaji wakuu wa taasisi za umma wamepewa maagizo 6 yenye lengo la kuongeza ufanisi wa taasisi wanazoziongoza na hivyo kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu. Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Maagizo hayo ambayo yametolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka na Msajili wa Hazina Nehemiah Mchechu ni pamoja na kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti matumizi yasiyo na tija, kujenga uwezo wa ndani wa taasisi kwa kuboresha rasilimali watu, teknolojia na miundombinu, kuongeza faida kwa taasisi za biashara na kuboresha huduma kwa taasisi za huduma. Maagizo haya yametolewa katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani wakati wa kufungua mafunzo elekezi ya siku 4 kwa wakuu wa taasisi za umma yaliyoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina kwa kushirikiana na taasisi ya uongozi. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, Balozi Dr. Kusiluka amesema katika mwaka huu mpya wa fedha serikali inataka kuona taasisi za umma zinaepuka matumizi yasiyo na tija na Kuelekeza fedha zaidi katika maeneo ya vipaumbele vya kitaifa.
Kujenga uwezo wa ndani wa taasisi mnazosimamia kwa kuboresha rasilimali watu, teknolojia na miundo mbinu. Nadhani dunia tunayoishi inabadilika haraka sana. Sasa tunaposema kujenga uwezo wa rasilimali watu ni pamoja na nyie leo mnafundishwa. Msajili wa hazina, uongozi, na wameona kuna umuhimu wa nyie kuwakalisha hapa for 4 days. Pamoja na kwamba mna uzoefu, mmesoma vizuri. Sasa kuna umuhimu na nyinyi wa kuendesha mafunzo kama haya sehemu ya kazi.
Kwa upande wake, msajili wa hazina Nehemiah Mchechu amesema anatarajia kuona taasisi za umma zenye mwelekeo wa kibiashara zinazoongeza ufanisi wa kiutendaji, mapato na faida, na hivyo kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu, na kubainisha kuwa ofisi ya msajili wa hazina imejiwekea lengo la kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 2 kama mapato yasiyo ya kodi katika mwaka wa fedha 2025-2026.
Taasisi zetu hizi zina jumla wa uwekezaji wa shilingi zaidi ya trilioni 86 na ni taasisi ambazo zina mchango mkubwa sana kiuchumi. Mchango wake sio tu kwa matoleo au magawio wanayorudisha serikalini, lakini mchango wake ni kwa huduma wanazozigusa na kuzitoa. Taasisi hizi pia ndizo zinazotoa huduma kwenye private sector. Zinapokuwa hazijawa imara na service yake haijawa nzuri, maana yake hata private sector inakuwa inaathirika, inakuwa inayumba, tunakuwa tunaiumiza.
Mafunzo haya yatakuwa ni sehemu ya kusaidia kupitia mifumo yetu ili kuona namna gani bora tunaweza tukatekeleza dira ya 2050, lakini pia kama viongozi basi kuachana na mazoea.
Lengo la mafunzo hayo ya siku 4 ni kuimarisha wakuu wa taasisi katika nyanja za uongozi na maadili, uwajibikaji wa fedha na usimamizi wa uwekezaji wa umma.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia sekta ya mafuta na gesi kutoka Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio amesema serikali inaendelea kutekeleza mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP kwa lengo la kunufaisha wananchi kupitia fursa za ajira kwa kuongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka wilayani Nzega mkoani Tabora.
Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea kiwanda cha teknolojia ya kuzuia kutu kwenye mabomba yatakayotumika kusafirishia mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga. Mradi huo unagharimu dola bilioni 5.65 za Kimarekani na umezalisha ajira takriban 9194 ambapo asilimia 75 ni kwa Watanzania.
Jumla ya ajira 9194 zimezalishwa katika kipindi cha ujenzi wa mradi. Kati ya ajira hizo 6895, yaani asilimia 75, zimenufaisha Watanzania wenye ujuzi wa chini na kati. Ajira 2299, yaani asilimia 25, zimenufaisha Watanzania wenye ujuzi katika nyanja mbalimbali za uhandisi, katika maeneo ya ujenzi, mitambo na umeme, usimamizi wa mazingira na usalama, maendeleo ya jamii na kada nyingine.
Katika hatua nyingine, Mataragio ameeleza kuwa vituo vinne vya kuongeza msukumo wa mafuta na viwili vya kupunguza msukumo vimefikia asilimia 55 ya ujenzi, huku halmashauri zikinufaika kwa zaidi ya shilingi bilioni 60 kupitia ushuru wa pango la ardhi na usajili wa vibali.
Pili, mradi umetoa mafunzo yanayolenga kujifunza teknolojia ya ujenzi na usimamizi mitambo ya mafuta na gesi. Mathalani, kampuni ya EACOP imeshirikiana na Chuo cha Ufundi cha Arusha na vyuo vya VETA kuhaulisha teknolojia, ambapo takribani vijana 120 wa Tanzania wamepata mafunzo ya kuendesha mradi baada ya hatua ya ujenzi kukamilika.
Akiwa eneo hilo la Soja wilayani Nzega mkoani Tabora, ameshuhudia maandalizi ya mabomba hayo yakiwekewa mfumo wa kuhifadhi joto. Aidha, amesema hadi sasa ujenzi wa bomba hilo umefikia asilimia 65 huku kazi zikiendelea katika mikoa ya Kagera, Geita, Tabora, Singida, Dodoma, Mara na Tanga.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanahisa kwa asilimia 15 katika kampuni ya EACOP iliyopewa dhamana ya kusimamia ujenzi na uendeshaji wa mradi huu. Hivyo ujio wangu hapa leo ni kuhakikisha kuwa maslahi mapana ya nchi yetu yanazingatiwa kwa kuhakikisha mipango Ya kutekeleza mradi huu inafuatwa na wadau wote kama ilivyokuwa imeazimiwa na serikali. Wizara imeendelea kuwawezesha na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za mradi ili kuhakikisha utekelezaji wake unazingatia matakwa ya sheria za nchi na mikataba iliyopo.
Mradi wa EACOP unaotekelezwa kwa ubia kati ya Tanzania na Uganda, kila nchi ikiwa na hisa ya asilimia 15, huku Total Energy ikimiliki asilimia 62 na kampuni ya Sinopec kutoka China ikiwa na asilimia 8. Utekelezaji wa mradi huo unatarajiwa kukamilika Julai 2026.
Asante sana Mwavita Mkondo kwa taarifa hiyo. Wakala wa Majengo Tanzania TBA umepokea ujumbe wa wawekezaji kutoka zaidi ya kampuni 30 za nchini Japan waliofika nchini kwa ajili ya kutembelea na kujionea miradi mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Japan kwenye sekta ya ujenzi na uwekezaji. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Ziara hiyo imefanyika jijini Dar es Salaam ikihusisha kutembelea miradi mikubwa inayosimamiwa na TBA ukiwemo mradi wa Chimala uliopo Posta, mradi wa Magomeni Kota pamoja na mradi wa Chole uliopo Masaki. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, afisa milki mwandamizi kutoka TBA Marco Silabi amesema Tanzania ina maeneo mengi yenye fursa za uwekezaji na kutoa wito kwa wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kutumia nafasi hiyo kuwekeza kwa mustakabali wa maendeleo ya kiuchumi ya pande zote mbili. Amesema TBA inaendelea kufungua milango kwa wawekezaji mbalimbali kushirikiana na serikali katika kuendeleza miradi mikubwa ya kimkakati nchini ambayo inalenga kuboresha miundombinu na kuongeza tija katika sekta ya makazi na huduma za kijamii.
Wakala wa Majengo Tanzania TBA una maeneo mbalimbali nchi nzima katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, na maeneo yetu yote yako potential kwa ajili ya uwekezaji, na hivyo leo tutaonesha baadhi na mengine tutaendelea kuonesha kadri unavyopata muda, na tunategemea kwamba tutaweza kufanya biashara na mashirikiano pamoja na wawekezaji hawa kutoka Japan.
Kwa upande wake, mshauri wa heshima wa Shirikisho la Kimataifa la Maendeleo ya Miji, Majengo na Makazi kutoka Japan, Dr. Izumi Hiroto ameipongeza Tanzania kwa kuwa na mazingira rafiki ya uwekezaji, huku akiongeza kuwa wanaamini ushirikiano kati ya Japan na Tanzania utazidi kuimarika. Ziara hiyo ni hatua muhimu ya kuimarisha uhusiano wa biashara kati ya Tanzania na Japan na inaonyesha nia ya TBA ya kuvutia wawekezaji wa kimataifa kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya miji na makazi nchini.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mkuu wa chuo cha ufundi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu mkoani Singida, Fatma Malenga, amewashukuru shirika la Sense International kwa kuwapatia vifaa ambavyo vitawawezesha katika masomo yao. Amini Nyaungo ana undani wa taarifa hii.
Na hapa Fatuma Malenga anazungumza namna ambavyo ameweza kuvipokea vifaa hivyo na kuvifanyia kazi.
Kwa baada ya zoezi la assessment, mapendekezo ya vifaa yaliyotolewa, ndiyo shirika la Sense International limeweza kununua vifaa hivyo na hatimaye leo tumeweza kukabidhiwa rasmi. Kwa vifaa hivi ni kwa ajili ya wanafunzi ili kuwawezesha kuongeza ufanisi wao wa kumudu mazingira, lakini pia katika kujifunza wanapokuwa darasani.
Kwa upande wa afisa miradi wa Sense International Emiliana Protas Lutakiamirwa alisema kuwa vifaa hivyo vitasaidia chuo hicho.
Tunavileta kwako hivi vifaa kama tukiwa Sense International, na kama unavyoona wadhamini wakubwa ni Faroe Island pamoja na Hoji Foundation, na tunawashukuru sana kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano katika kuwawezesha vijana wetu hapa Sabasaba, na ninaamini mkuu wa chuo anafurahi sana kwa maana ni kitu ambacho kilikuwa ni kiu yake kuifanya Sabasaba iwe katika ulimwengu wa kidigitali zaidi. Asanteni.
Afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Singida Edward naye amesema kuwa vifaa hivyo vitasaidia chuo hicho na alama kubwa ambavyo waliloiweka Sense International.
Tukio la ugawaji wa vifaa saidizi kwa vijana wenye ulemavu ni alama ya matumaini, usawa na uthibitisho wa kwamba jamii jumuishi inawezekana iwapo kila mmoja wetu anatimiza wajibu wake. Leo tunashuhudia utoaji wa vifaa mbalimbali vya msaada ikiwa ni pamoja na viti mwendo, vifaa vya kusikia, fimbo nyeupe pamoja na projekta za kisasa kwa ajili ya mafunzo ya kidijitali katika chuo hiki kwa ajili ya utoaji mafunzo ya ufundi. Vifaa hivi havitasaidia tu kurahisisha maisha ya kila siku ya vijana wetu, bali vitawezesha kushiriki kwa ufanisi katika mafunzo na kujenga ujuzi utakaowezesha kujiendeleza kiuchumi na kijamii.
Katika hatua nyingine, mkuu wa chuo hicho Fatuma Malenga Amezindua dawati la kijinsia chuoni hapo kwa ajili ya kuwaweka karibu wanafunzi ambapo wanapopata matatizo ya ukatili wakaripoti.
Asante sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo. Wizara ya Maliasili na Teknolojia ya Habari nchini imebainisha kuwa ili kukabiliana na kasi ya matumizi ya akili unde, imekamilisha mkakati wa matumizi ya akili unde ikiwa ni katika kuelekea kuwa na miongozo, kanuni na sheria zitakazolinda matumizi salama ya akili unde. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kuhitimisha jukwaa la wadau wa akili unde, kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari nchini, Mhandisi Bahati Zuberi amesema mkakati huo utakuwa na masuala mbalimbali ikiwemo miongozo ya kupata wataalamu ambao watasimamia akili unde nchini na masuala ya uwezeshaji sanjari na matumizi na kulinda haki za hati miliki ambazo zinatokana na kazi zinazotengenezwa kupitia akili unde.
Sisi kama nchi tumeamua kuanza na hatua ya kwanza ya kutengeneza mkakati. Huu mkakati unataka kutatua zile existing challenges ambazo kama nchi tunaziona tukitaka kutumia AI inatakiwa kuziaddress kwanza. Kwa mfano, ukizungumzia issue ya miundombinu, lazima tuwe na miundombinu ambayo itaweza ku accommodate ule uwezo wa ufanyaji kazi wa AI. Kuna issue ya ICT skills, nimezungumza hiyo kwamba kama nchi lazima tuwe tayari tuna nguvu kazi ambayo inaelewa maana ya AI na vitu gani vya kufanyika ili kuleta yale manufaa ya kiuchumi. Lakini kupitia mkakati huu unasisitiza uwepo wa juhudi binafsi aidha za kisekta ama za kinchi kwa ujumla kuangalia zile sheria zetu. Kwa mfano sasa hivi tuna issue ya ubunifu. Watu wanabuni kwa AI, lakini sheria zetu zimekaaje kwenye kulinda zile copyright and patent za wabunifu wanaotengeneza au wanao create content kwa kutumia akili unde.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA nchini Dr. Nkundo Moses Masaga amesema kutokana na maendeleo ya matumizi ya akili unde Tanzania ni lazima ijipange kutumia fursa zinazotokana na akili unde pamoja na kukabiliana na changamoto ambazo zitaibuka.
Nitatoa mfano mmoja. Unaweza kukuta mtu ametangaza kazi, wameapply watu wengi kiasi kwamba kuwachuja inakuwa ni ngumu, inaweza kuchukua muda mrefu. Kuna watu wameanza kutumia akili unde kuwachuja watu. Sasa hilo tuna tatizo nalo kidogo, kwa sababu inatakiwa kama unaitumia akili unde kutoa maamuzi makubwa katika vitu kama hivyo, tuwe tuna uhakika kabisa hiyo akili unde haina upendeleo. Kuna kitu kinachoitwa bias, na wataalamu wetu lazima tuwaandae waweze kufanya tathmini ya mifumo ya akili unde ili kujua kwamba haina upendeleo wa namna yoyote, hasa katika shughuli ambazo zote zinazohusiana na kutoa maamuzi.
Naye mmoja wa watoa mada katika jukwaa hilo, Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dr. Adam Mambi amesema mahakama imekuwa ni moja ya taasisi zilizonufaika na matumizi ya akili unde, inajivunia mafanikio iliyoyapata ikiwemo akili unde kusaidia kupunguza mrundikano wa mashauri. Katika jukwaa hilo la mara ya kwanza kufanyika nchini Tanzania, imeendesha mashindano ya vijana wataalamu wa kubuni na kutumia akili unde ili kutatua changamoto kwenye jamii.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Imeeleza kuwa ili kuwa na jamii yenye maarifa na maadili, wazazi wametakiwa kuwapeleka watoto kwenye vituo vya kulelea watoto ili waanze kujifunza wakiwa na umri mdogo, pamoja na kuepusha kufanya vitendo viovu ikiwemo ukatili unaoweza kutokea wakiachwa mitaani. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Njombe.
Wito huu umetolewa na Bwana Olaf Mhema, mfanyabiashara mjini Makambako, wakati akihutubia wazazi na walezi kwenye siku ya maadhimisho ya miaka 10 tangu kuasisiwa kwa vituo vya kulea watoto wadogo mjini Makambako vya Mwambula Star Day Care, ambapo amesema jamii inatakiwa kuwekeza kwenye elimu ili kuwa na taifa lenye watu wanaojitambua.
Elimu wanabaki nayo, elimu itawasaidia kupata vitu. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze katika elimu. Ni bora tukaacha uwekezaji mwingine wote tukawekeza katika elimu. Wazazi mnanisikia jamani? Tuhangaike tutafute elimu kwa ajili ya watoto wetu. Tukiwapa elimu watoto, taifa litakuwa na maadili, taifa litakuwa na hofu ya Mungu, taifa litapata viongozi bora.
Baadhi ya wageni walioalikwa katika hafla hiyo wakiwemo maafisa elimu na maafisa ustawi wa jamii mjini Makambako wamewataka wazazi kuwa karibu na watoto wao, kuzingatia milo bora ili watoto wawe na afya njema pamoja na kulinda maadili ya watoto. Mkurugenzi wa vituo vya Mwambula Star Day Care Centers Bwana Geoffrey Lungwega Akizungumza na kituo hiki amesema kwa kipindi cha miaka 10 amefanikiwa kuanzisha vituo 30 na kuwa na watoto zaidi ya 1000.
Mipango yangu ya miaka 10 baadaye, sasa hii ndoto ya kuhakikisha kuanza kujenga madarasa ya kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba pale Ikwete, kwa sababu uwanja tayari ninao. Saizi ninajenga kwenye, ili kupunguza namna ya kupanga, najenga kwanza kwenye vituo maeneo husika.
Kwa upande wao wazazi ambao watoto wao wanasoma katika vituo hivyo wameitaka serikali kuendelea kusajili vituo hivyo vya kulea watoto ili vifuate kanuni na miongozo na hatimaye watoto wao wapate malezi bora katika maeneo salama.
Serikali iwe tu pamoja nao kwa sababu hawajakosea, ila ni wametengeneza tu mazingira ya kuwasaidia wale vijana kuwa na mazingira mazuri zaidi.
Halmashauri ya mji wa Makambako inaongoza kwa mkoa wa Njombe kwa kuwa na vituo vingi vya kulea watoto wadogo na kusaidia kuwa na kiwango cha juu cha taaluma.
Asante sana Ibrahim Mlele kwa taarifa hiyo. Kufuatia ujio wa kampuni ya TFCL inayojihusisha na kutoa msaada wa kisheria na mikopo, vifaa vya usafirishaji kwa madereva wa bodaboda na bajaji, baadhi ya waendesha bodaboda na bajaji eneo la Tandika wilayani Temeke wameeleza namna ambavyo mikataba wanaoingia na wamiliki wa vyombo hivyo inavyoumiza. Taarifa iliyoandaliwa na Mrisho Mapeo inasomwa na Nancy Ibrahim.
Wakizungumza wilayani Temeke jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, baadhi ya madereva bodaboda na bajaji eneo la Tandika akiwemo Nicholas Charles na Shukuru Chariga wamesema kuwa vijana wengi wameamua kujiajiri kupitia bodaboda na bajaji, lakini bado kazi hiyo haijaweza kutimiza malengo yao ya maisha kutokana na aina ya mikataba na wamiliki wa vyombo hivyo. Aidha, madereva hao wamesema ujio wa kampuni hiyo ya TFCL inayojihusisha na masuala ya kutoa msaada wa kisheria, mikopo na vifaa mbalimbali vya usafirishaji inaweza kuwa suluhisho kwa changamoto zao, hivyo wameiomba kuwawezesha kielimu pia.
Naweza kushauri madereva wenzangu kwamba sasa hivi kwa awamu tuliokuwa nayo, masuala mazima ya mikataba ya mabosi inatuumiza. Mimi nimeshawahi kutumia pikipiki na ikaniumiza, na ndio maana leo nimekuja kuongelea jambo hili kuwasaidia madereva wenzangu kwamba tunafanyaje tujikwamue hapa. Changamoto nilizozipata mimi kipindi napata hii mikataba kutoka kwa mabosi ilikuwa ni changamoto za ulaghai. Ulaghai kivipi? Nachukua mkataba naambiwa nilete shilingi 15,000 kwa siku. Umeona? Lakini huku TCFL ni shilingi 9,000 tunaleta na imenyooka, na nina changamoto zangu mimi binafsi, kwa sababu sisi binadamu tuna changamoto. Unaweza kana umefia, umepata ajali, lakini umepata ajali kwa watu wengine anakuambia bosi anakuambia sielewi, mimi niletee pesa yangu. Lakini huku ukitoa taarifa mapema, kuna dawati rasmi la kufuatilia masuala kama hayo na kusimamia vizuri, utakapomaliza basi mnaendelea na process nyingine.
Kupitia TCFL haina maumivu kama huku kwingine tulikotoka. Huku kwingine tulikotoka ni kweli kuna maumivu. Yaani mtu unaweza kuambiwa kwa sababu una ziki zako, anaweza akakwambia mtu kitu haraka haraka na ukatamani kukifanya kwamba kwa njia yako, lakini baadaye ukija kutulia ndio utaiona maumivu yake yako wapi. Lakini kwa hawa TCFL mimi sina wasiwasi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya TFCL inayojihusisha na kutoa msaada wa kisheria, mikopo na vifaa mbalimbali vya usafirishaji, Joseph Temba ameeleza namna ambavyo wamejitosa kuwasaidia waendesha bodaboda na bajaji hapa nchini ili kuondokana na mikataba yenye masharti magumu.
Kampuni hii tumeisajili kwa lengo la kuwasaidia madereva wote ambao wanapitia katika nyanja tofauti ambazo zinashindwa kuwasaidia wao kujikimu kiuchumi. TCFL inafanya kazi bega kwa bega na taasisi za kifedha na taasisi ambazo sio za kifedha. Dhumuni kubwa la TCFL ni kuwasaidia madereva katika kupata mikopo ya vyombo vya moto, kupata mikopo ya viwanja, kupata mikopo ya mapikipiki, hususani pikipiki, bajaji na matoyo kwa lengo la kuwasaidia madereva. Lakini pia TCFL inawasaidia madereva katika mfumo wa kisheria. Dereva anaweza akawa amechukua mkopo wake kwa mtu binafsi, lakini akafeli kulipa yale marejesho kutokana na kiwango kikubwa. Mabosi wengi huwa wanawanyang'anya madereva vile vyombo, lakini TCFL kwa dereva aliyeonewa tunamkaribisha. Ina wanasheria wa kutosha ambao wanaweza kumkomboa dereva na kupata stahiki zake zinazohitajika.
Richard Masheyo ni msemaji wa moja ya kampuni za uuzaji pikipiki na bajaji. Ameeleza namna wamekuwa wakishirikiana na kampuni ya TFCL kuwawezesha madereva bajaji na bodaboda.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja, na sasa tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia kuweka jiwe la msingi la mradi wa kongani ya viwanda Kwala Julai 31.